Humu. Kero ambayo leo tunaishughulikia ni hii. Wanawake wanasema hivi. Kero nyingine ni hii. Sikiliza mchungaji. Kero nyingine ni hii. Mume wangu hushinda mitaani ama kwa majirani, hata kama hana kazi hawezi kukaa nyumbani akatulia, anazurura tu na kutembea ovyo ovyo. Sikiliza nikwambie, mwanaume mwenzangu unayenisikiliza mahali popote ulipo, wakati ulipomuoa huyu mwanamke, wakati inafungwa ile ndoa, wakati mnatembea pamoja, wakati mnasomewa vile viapo na mnaviitikia, nitakuwa naye wakati wa raha, wakati wa amani, wakati wa shida, wakati wa ugonjwa, wakati, yani unazikubali nyakati zote, nitakuwa pamoja naye. Hawa wanawake wanataka company, wanataka ukaribu wa mwanaume. Nilisema jana, hata hiyo sauti yako tu ya bass ni ya thamani mno kwa mwanamke. Mwanamke anapoongea tu na vitoto, wewe fulani, wewe. Sasa anataka akisema baba fulani asikiwa, yes, hapa kuna mzee, hapa kuna mwanaume. Kama huna kazi yoyote kule mitaani, usiende kuzurula zurula, kaa nyumbani siku hiyo, shinda nyumbani. Alafu ngoja nikuelekeze, sayansi ya ndoa inasema baba ukiwa nyumbani achana na mamikoti mazito. Vaa ka t-shirt fulani kepesi. Hebu sema kepesi. Alafu unapiga na bukta moja na yenyewe la hewa. Hebu sema la hewa. La hewa. Mko na mama hapo nyumbani, hauna shida, ni kwako. Umo sio mitaani. Mwanaume matai tu na mamikoti mazito mazito na masweta huko nyumbani. Toa hivyo ili mama naye abaki na kablouse kepesi. Tena utaona siku hiyo kwamba baba yupo nyumbani, hata kama huyu mama ameshazaazaa sana hivi mara 5, 6, 7 hivi, alafu hapa kifuani pakawa flat. Akiona baba umeshinda upo nyumbani, anaingia mle ndani kule chumbani huwa kuna tukomesha mambo. Hebu sema komesha mambo. Vitu fulani tumetengenezwa, anaenda anakavaa hivi kecha kecha, alafu anamwambia wewe mzee yupo leo nyumbani anashinda, rudi hapa nta. Anamwambia wewe rudi hapa nkacha. Hata kama haitarudi saa 6, lakini kwenye saa 9 hivi angalau kwenye mshale utakuwa meyumba tu kidogo, lakini kwenye saa 9 na ka t-shirt mama anavaa kepesi, amepiga na kasketi kake kepesi, maana na wewe unala hewa, halafu una t-shirt nyepesi, nyepesi kwa nyepesi, jumlisha nyepesi, wote ni wepesi. Semeni amina. Shinda nyumbani. Una shida gani nyumbani haukai? Hata kama huna kazi siku hiyo, ni weekend, nyumbani hukai, kuzurula zurula tu. Mama anataka angalau leo hauko kazini, ashinde anakuona hapa nyumbani. Akiingia jikoni upo, akikata kona hivi upo, akila kona hivi anakuona, akikata kona hivi anakuona, anakuona. Alafu je tena malizia na wewe anakuona. Akiingia kidogo, akitoka nje, akikatiza hivi, akibeba juisi. Sasa maana kila siku hushindi nyumbani, uko kazini na leo huna kazi, hutaki tena kushinda nyumbani. Kero. Kero nyingine wanawake wanasema muda mwingi mme wangu akiwa nyumbani shida yake ni moja, ni kuchati na simu. Jamani, ni kweli au ni uongo? Badala ya kushinda nyumbani uongee na mama, yaani anashinda nyumbani. Sasa siku hiyo ndio nafasi ya kuchati kabisa kabisa, WhatsApp kacha, kacha, na magurupu kibao, magurupu ya wazuri, ya wajinga, ya maumomo, unajua magurupu haya mengine ni ya ajabu ajabu tu, ya ajabu ya kuambizana vitu vya ajabu ajabu, hata havina maana, sio vya kujenga kiroho wala kimwili, sio vya kibiashara, lakini hizo hizo ndo, yani yuko makini kweli kujibu. Ta, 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 ta. Hey, yani, ta, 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 ta. Mama anakuja anasema baba fulani, anakaa mama ili angalau mpige story kidogo, angalau mjibizane. Hii ni kwaje? Bwana wewe nenda tu, si ulikuwa jikoni, wewe endelea kule jikoni, lakini endelea tu kule jikoni. Na tule tuvema twa kwenye nani kana kwambia, yani kama kana kudharau na kavema ka kwenye WhatsApp kwamba mjinga wewe. Unaacha kuongea na mke wako, unaongea na vitu ambavyo havieleweki. Unayechati naye yuko mbali, ana shughuli zake, ana mambo yake. Siku hiyo ukikaa nyumbani, chati na mama live mbashara, ana kwa ana. Haleluya.
Kina mama wamepiga kelele mpaka huko mbali, ma WhatsApp kumbe yashawatesa sana hao. Lakini na wanawake na wao siku hizi wamekuwa wapenzi na yeye yupo tu, jamani, amjambo, umesema maji? Baba fulani umesema unataka maji eh? We, tatu mletee. Ah, mima tan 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 tan. Yaani wagonjwa ni wale wale. Kwa nini simu inavunja mawasiliano? Kero nyingine, wanawake wanasema hivi, mme wangu ana marafiki wenye tabia mbaya ambao nina wasiwasi naye, aidha watamwambukiza au ameshaambukizwa au na yeye ni sawasawa na wale wale. Unashangaa mwanaume na heshima zako, una familia, lakini marafiki ulionao ndugu yangu ni wale wa ajabu ajabu ambao hapa kwenye senta au hapo mjini au hapo kwenye mtaa wenu wana sifa mbaya za tabia mbaya. Unajua kuna wanaume wana sifa mbaya, wanavuma kwa ubaya, wanafahamika kwa mambo mabaya, eti ndio rafiki wa mme wa mtu. Na linampitia, oya waje, unajua ni nini? Nimekupitia. Alafu lina maneno ya mafumbo ambayo huyu mama sasa haelewi. Unajua ile jana alipokuja ile jamaa tukazama ndani, tulipozama ndani jamaa akataka kuanzisha zali, lakini mambo yalikuwa shwari tu. Lakini leo ni tofauti. Kesho leo hii, leo mwanangu niko kizali zaidi yani. Utaona naenda kukuchezea mchezo ambao hata Unguja haifai hapo. Sasa mwanamke anasikiliza mchezo, Unguja haifai, ulizama ndani, ukatoka, ukabeba, ukakomba mzigo, ukafanya hivi, tukalala mbele, ilikuwa ni mwana, hivi. Anasema hayo mafumbo hayo. Mwanamke anauliza swali, swali namna gani wewe? Haya mafumbo yanaelekea. Halafu walipozama ndani, mle ndani alikuwemo nani? Halafu ukajituka yenyewe kana namna hii ndio kanazamaga na mume wangu anazamaga. Tabia yake yenyewe ni mbaya tunaijua, au na yeye ameshaanza tabia. Fumbo mfumbe mjinga mwelevu. Dalili ya mvua dada ni nini? Akufukuzaye akwambii. Rafiki wa mwizi naye ni mambo yameharibika au bado ni mazuri? Achana na kile ambacho unaona kinamtia wasiwasi mke wako, kinamtia wasiwasi. Achana na rafiki ambaye mke wako ana wasiwasi naye. Hebu tuigeuze karata upande wa pili. Hivi wewe mwanaume mwenzangu, mke wako akafanya urafiki na lishangingi changudoa moja, akafanya urafiki nalo likawa linampitia shoga, hey, shosti mama fulani ndo nimekupitia hapo, twende zetu sokoni. La, hey, ulimwona yule jamaa wa jana yule, si lolote si chochote ndugu yangu. Hey! Kwanza kama wewe ni mwanaume unaangalia unasema Halo mama fulani, huyu mmeanza naye lini urafiki? Urafiki na mwanamke wa hivi. Hata kama ni wewe mwanaume lazima utajisikia vibaya na utataka kuukomesha urafiki huo mara moja. Kama wewe hutajisikia vizuri, kadhalika mke wako hajisikii vizuri unapokuwa na marafiki wenye maisha yenye maswali. Hata yeye ni mwanadamu. Kero nyingine, wanawake wanasema hivi, huyu mwanaume anatumia fedha ovyo ovyo, hajali familia, hajali familia. Wakati mwingine ninashitushwa na madeni ambayo anakuwa amekopa, mimi siyajui. Nakuja kushtukia tu jamaa linakuja hapo na pikipiki nyumbani. Mama jamani, odi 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 hapa. Odi. Karibu. Huyu jamaa nimemkuta. Ametoka kidogo. Mwambie hivi, nataka hela yangu. Tena mimi hela yangu hailiwi. Aliniambia tarehe 1, leo ni tarehe 15, nataka hela yangu. Ndipo mwanamke anajifunga upya, kama anakanga inabidi airekebishe, airudishie upya. Sema, nini? Eti hela. Hela yako ya wapi? Maana maskini huyu mama hajui kwamba huyu baba alikopa pesa. Ndipo lile jamaa badala hata ya kutulia linavimba zaidi. Ah, mna mpango wa kunidhulumu na mume wako eti? Mnajifanya huijui hela yangu. 500,000 nimempa juzi tu hapa. 500,000 nataka hela yangu. Vinginevyo utamkutia ndani, utakuja umwekeza maana wewe.
Mimi sio kuchezea, mwambie hela yangu. Ndipo mwanamke anajiuliza swali, hii pesa ambayo huyu mwanaume aliikopa halafu hakuniambia, sijaona amenunua chochote, sijaona amefanya chochote, hivi alikopa hiyo pesa akaipeleka wapi? Hivi ana mwanamke gani mwingine ambaye anampelekeaga pesa? Kwa nini mimi siku hizi hanipi taarifa? Na kama hanipi taarifa, ina maana anampaga nani? Anarudi pale pale kwenye methali zetu, fumbe mfumbe mwelevu, dalili ya mvua ni nini dada? Tuko wengi hapa ndugu yangu, ni kukaa chonjo. Kumbe tuko wengi. Hey, shagundua mi sio mtoto wala sio tutusa, ni mtu mzima na meno yangu 32, najua kinachoendelea. Haya sasa, haya sasa, haya sasa, umekopa pesa, mwambie mke wako, mwambie na shughuli ambayo mnataka kuifanyia ile pesa, ili hata yule mdai siku akija, mama anakuwa anafahamu kwamba oh, ndio yule aliyeniambia mme wangu amechukua zile hela, ndizo alizotuma zingine kwa mtoto, ah, ndio zingine aliwapa. Oh, tena utaona mama anakuwa mpole, anambia samahani baba, ninazifahamu hizo pesa, sikiliza, mimi ndio mke wake na kuahidi kwamba tunakulipa. Akipokea mimi nitakuwa wa kwanza kuzichukua na kukuletea. Atakutetea hata kama ni jamani anataka kukushtaki, mama anakinga kifua anasema usiwe na wasiwasi, tutakulipa. Jamani, haleluya. Maana analijua deni na anajua pesa na kule ilikoenda. Hajui deni, hajui hela ilikoenda. Mama anakuteteaje? Tena likisema kwamba huyu mwanaume nataka nitamfunga mume wako. Funga, hey, funga dada, funga, mfunge. Yaani linachochewa mpaka likitoka hapo halipitii kwingine isipokuwa polisi. Mwambie mke wako unachokifanya. Jambo jingine, wanawake wanasema hivi, mume wangu ana majibu mabaya, wakati mwingine ananilaumu, analawama nyingi tu, ananilaumu mimi, ananiangalia kwa jicho baya, anaweza akanifyonza, ananijibu tu vibaya na kunilaumu. Yaani huyu baba akifika tu nyumbani, kuna wanaume akifika nyumbani, hata kama vile vitoto vilikuwa vinacheza cheza hapo, kwa vinacheza cheza vikishasikia baba, unashika vinakuwa baba huyo. Kingine kinakauka hivi, maana kina tope mkononi, kiloka kinachezea tope, kinajua hapo ni mkongoto unakuja, kinakauka hivi, kingine kinatulia hivi, kingine kinakaa hivi. Ukipita shikamoo baba, kingine kamerudisha mikono nyuma, maana na yenyewe ina tope. Shikamoo baba. We, mwanaume akiingia nyumbani mwingine ni kunguruma. Nani amechimba hapa? Nani ni Jose? Wewe, come on, fukia hapa. Na hiki kiti nani amekiweka hapa? Hii kangwaro kalikuwa kana wewe, rudisha hicho kiti ndani, come on. Na wewe mama yao ulikuwepo hapo unaangalia tu. Come on. Na hiki kiatu huku, hii kiatu na chenyewe ka Jose kalikuwa, ah, samani jamani, ngoja. Jamani. Yaani vitoto vingine vinabanwa na kujisaidia nyuma ya nyumba, vingine vinakimbia huku, vingine kingine kinaenda kukaa namna hii, vipi? Baba. Hivi huyo ni baba au ni gaidi fulani? Gaidi fulani ameingia kwenye nyumba. Tafadhali baba, uwe warafiki wa familia. Ukifika familia, watoto wakimbie wakulaki. Usijali kwamba watachafua walio na tope mikononi, mama yao si yupo. Acha wakurukie kengine huku, kengine huku, hata kengine ukikabeba hapa kanashika ukosi wa shati lako, kanapangusia kama sema wewe bibi, niko nina makamasi, kanapangusia. Haina shida. Ukifika hapo unabadili, unaweka hivyo, unavaa vya ndani, alafu kesho unavaa zingine pea mpya kwa mwanamke, mpya kwa upendo, mpya kwa siku na mambo. Sasa unafuaga wewe? Hata kama unafuaga, waache watoto. Usiwe na tabia ya namna hiyo ya ajabu ajabu. Jambo jingine, wanawake wanasema hivi, mme wangu nikimuomba pesa ya matumizi anaondoka kimya bila kunijibu. Nimemwambia baba fulani leo unga hamna, hata hela ya mboga hamna. Halafu na yule jamaa pale, ile hela tuliyochukua mchele juzi anaitaka ile 5,000. Jamaa linarekebisha tu kikozi. Mama anasema labda akimaliza kukula atanipatia. Jamani nakunywa chai hapo, mama anasubiri. Jamani baba fulani, si nilikuwa nakwambia ile hela sasa ya nani?
Ya nani? Jamaa linatoka tena. Bwana Juma, habari za siku. Yaani jamaa anatoka mlangoni anaanza kusalimu walioko barabarani. Bwana Juma, habari za siku bwana. Hey, ndio unaenda mjini? Nisubiri twende wote bwana. Jamani baba fulani, si nimekuambia hela ya mboga. Jamaa ajibu atakujibu hiyo insha insha insha, anaanza kuondoka kwenda kuongea na Bwana Juma waende mjini. Sasa mwanamke anabaki mlangoni anakuangalia. Nimemwomba hela hajanipa wala hajanijibu wala.